Zuchu.
Nani?
Zuchu.
Zuchu.
Toyota Vanguard.
Yeah, Zuchu ana Vanguard yeye.
Yeah.
Asa Vanguard ni RAV4 on steroids.
Full steroid.
Yeah.
Maanisha nini hapo?
Kwa sababu RAV4 ilivyotengenezwa mwaka 2007, walivyoipeleka Marekani, kwa Japan walivyoiship Marekani kwenda kuuza, Wamarekani hawakuikubali.
No. Ndio.
They're like, ah, so unajua Marekani wanapenda magari yao, wanapenda magari yao makubwa, yawe makubwa. Na ma engine makubwa na nini. Kwa Wajapani wakatafuta solution kwamba okay, kwa sababu hawataki RAV4, wakachukua zile RAV4 wakazipeleka, kuna kiwanda chao kipo Indiana.
Nguvu. Okay.
Sawa, kuna nani Indiana nini sijui. Wakapeleka wakaenda kuziongeza RAV4 zile. Sawa, urefu ziwe ndefu zaidi, afu wakaziwekea V6, engine ya V6, wakazipeleka kwenye market. Wamarekani wako kumsi kumsaa, yani like you are not fools, mnataka kuchezea kiini macho, yani mmeenda kuchukua ile gari afu mmeliongeza urefu.
Umerefusha.
Hapana, likafanya vizuri, lakini it wasn't that good. 2009, mwaka 2009 iliyofika, Japani akasema, "You know what, I think I have a solution." Akachukua RAV4 ile ndefu ile, akaitoa ile body, akaidesignia body jipya. Weka some few designs nini, weka kitu kipya hiki, shape jipya, badilisha hiki, toa option, toa spare tire, usiweke spare tire nini, ongeza siti zingine ziwe na siti saba, kuna siti zingine nje kule una ehe, alafu yeah, weka V6.
Shape. Matajiri hao.
Tuiteje? Vanguard. Vanguard was born special kwa ajili ya Wamarekani
Ulinzi wa van.
na ikafanya vizuri apparently. I mean, sio mbaya sana, lakini tayari alikuwa ameshabugi. Unaona, kwa hiyo Vanguard ikaenda mpaka mwaka 2012 hapo wakaacha production yake ika stop. Umeona, baadaye sasa Vanguard ilivyokuwa haifanyi vizuri sana Marekani, wakaamua kuiship kwanza kwenye market zingine. Kuja kwenye market zingine Vanguard na V6. Tatizo. Wakatoa V6 wakaweka ile 2.4.
Watu wanapenda
The same engine ambayo kwenye RAV4.
RAV4.
Sawa?
Bodi kubwa,
Bodi kubwa, engine ndogo, consumption ikaja kuwa kubwa sana.
engine ndogo.
Ndio maana Vanguard zenye CC 2430 zinakula mafuta hujawahi kuona ndugu yangu.
Sana. Kama sio sisi 2400.
Yaani kama sio CC 2400 and the same engine ambayo ipo kwenye RAV4 inakula mafuta mengi kupitiliza kwenye Vanguard. Okay, sawa, Vanguard ni nzito ndio, lakini sasa pretty much hiyo variation hiyo ndio ambayo imekuja kufanya Vanguard hiyo engine imekuja kula mafuta mengi sana. Vanguard ni nzito.
Uzito.
Kwa hiyo it's best kama mtu ananunua Vanguard, buy a Vanguard ambayo ina V6. Sawa? Ndio consumption itakuwa kubwa kidogo, lakini utakuwa una power.
Kubwa. Inaendana power ratio.
Yaani nguvu, power ratio yake itakuwa ni nzuri kwamba okay, nguvu iko fresh, nikitaka kukimbia gari nakimbia kweli fresh, sio mbaya.
Fuel to power.
Kwa Zuchu ana Vanguard. Lakini sijua kama ni V6.
Ile sijajua.
Itakuwa V6. I hope ni V6. Anyway, hata anajua sasa hata ukiambia V6 au na nini.
Aje kutumshauri vizuri.
Na ni Zuchu.
Nataka yeye akaliuza ile afu tukamshauri gari nzuri sana kununua.
Sukari.
Sasa tutapewa debe la sukari bwana.
Yeah. Anyway, lakini yeah, kwa Zuchu ukitaka consumer advice, check us. Unataka kununua gari lako lingine tucheki. Tunaweza kukushauri gari nzuri zaidi ya kununua kuliko Vanguard.
No.
Yep.